Shalom shalom, watu wa Mungu. Leo Mungu ametupa neema na nakusalimia kwa jina la Yesu Kristo. Leo tunaenda kuangalia tabia 5 za Wakristo ambao ni imara katika Kristo. Si kila Mkristo ni Mkristo, na si kila mtu anayesema Bwana Bwana ataurithi ufalme wa Mungu. Si kila mtu anaenda kanisani kwamba ameokoka, na si kila mtu anayeonekana kwamba yeye ni mwombaji anaomba. Kwa hiyo tunahitaji tujue siri za mtu sahihi katika Kristo ambaye ataona matunda na matokeo. Kuna mamilioni ya watu ni Wakristo, wanaomba, wanaenda makanisani, wanafunga, lakini maombi yao hayasikiki, hawapati matokeo, na hata uwezekano wa kwenda mbinguni utakuwa hakuna, na uwezekano wa kufanikiwa duniani kama Mkristo ambaye anatembea na Kristo hakuna. Sasa ni mbaya sana unapokuwa unamwamini Kristo alafu matokeo ya maisha yako yanaenda nje ya mapenzi ya Kristo kwenye maisha yako. Sasa jua kuna sababu na kuna tatizo. Sasa hizi ni tabia ambazo ukiwa nazo kama Mkristo ndizo zitakufanya uwe makini zaidi, ufanikiwe zaidi kiroho na kimwili, na uweze kuwa nyota na mtu atakayefanikiwa kirahisi. Kitu cha kwanza, tengeneza muda kwa ajili ya Mungu. Wengi muda wetu sana sana ni wa kazi, biashara, huduma, umbea, kuangalia TV, kuingia kwenye disco na kufanya vitu vya ajabu duniani. Vijana wengi wameharibika kwa sababu muda mwingi ni mitandao, kuangalia pornography na kuangalia vitu vya ovyo. Wamama wengi wameharibika kwa sababu muda wao mwingi ni umbea, maneno, story, kusengenya watu. Wababa wengi wameharibika kwa sababu muda wao mwingi kazi, muda wao mwingi sana sana ni mambo yasiyompendeza Mungu, starehe. Lakini pia watoto wengi muda wao mwingi sana, muda mwingi sana ni chakula, na muda mwingine kucheza game na vitu kama hivyo. Sasa hatuna muda na hatutengenezi watoto wetu kuwa ni watu wanaovutiwa na Mungu. Sasa lazima upate muda wa kusoma Biblia, lazima upate muda wa kuomba, lazima upate muda wa kusogea mbele za Mungu na kutafakari mapenzi yake kwenye maisha yako. Kumbuka, Mungu unapomwambia na ukampa muda, ina maana atakujibu. Ndio maana maandiko anasema Mathayo 7:7, omba utapata, tafuta utaona, bisha. Kwamba lazima kwanza uombe, utafute na ubishe. Bila kufanya hayo, ina maana mbele ya Mungu utakuwa unasema tu au unatamani tu, lakini bila matokeo. Lakini kitu cha pili ni kubadili fikra zako. Wengi leo tunateseka kwa sababu ya fikra. Wengi ni wagonjwa kwa sababu fikra ni ngonjwa, kwa sababu tunauona ugonjwa kuliko utukufu wa Mungu. Tunaona tamaa kuliko utukufu wa Mungu. Tunaiona dhambi na sauti kuliko utukufu wa Mungu. Kumbuka, Mungu alikubali au Yesu alikubali kupigwa msalabani, akagongomelewa na hati ya mashtaka ikawa imeondoka. Kwa hiyo tukapata neema juu ya neema kwa sababu tumemkiri Kristo. Kwa hiyo yeyote anayemkiri Kristo na kuamini moyoni mwake atakuwa ameokoka. Na ishara ya wokovu ni pamoja na kuzishinda dhambi. Ishara ya wokovu ni pamoja na kutembea katika mapenzi ya Mungu. Ishara ya wokovu ni pamoja na kuanza kuona mambo yakibadilika hata ndotoni. Wengi leo tunaota ndoto tuko chooni, tunaota ndotoni tunapigwa, tunateswa, tunaota ndotoni tumevaa uchi, tunaota ndotoni tunafanya mambo machafu. Hiyo yote ni ishara kwamba sisi na uhusiano wetu na Mungu umekatika au umepata doa. Kwa hiyo shetani hana mamlaka juu yako kama wewe hujatengeneza mazingira. Ndio maana huwa nawaambia watu kwamba siku zote mafuriko yakiwa yanakuja, huwezi ukayakimbia. Ni bora utafute uweke ukuta ili uzuie. Nikawa nawaambia, unapokuwa unaona mambo mabaya yakitokea kwenye maisha yako, badala ya kupambana kuombewa, pambana kutafuta umejikwaa wapi mbele ya Mungu ili ujirekebishe. Hiyo ndo njia pekee na toba pekee ya kweli, kwa sababu njia kubwa na namba moja ya Mungu kukurudi ni toba ya kweli. Ndio maana ukifuatilia vizuri sana kwenye kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 7 mstari wa 14 anakuambia, watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na kuziacha njia zao mbaya, mimi Mungu nitasikiliza kutoka mbinguni, nitasamehe dhambi zao na kuponya nchi yao. Kwa hiyo ili usamehewe dhambi, ili nchi yako ipone, ili usipate majanga, ni kutubu kwa kumaanisha na kuacha zile mambo ulizotubia. Lakini kitu cha tatu ni kutengeneza ushirika na wengine. Jifunze kuwa ni mtu wa kuwaombea wengine, jifunze kuwa ni mtu wa kuomba na wengine. Lakini omba na watu unaowaamini. Kama una macho ya rohoni, si kila mtu lazima akuombee au akuwekee mkono. Kama una macho ya rohoni na Roho Mtakatifu hajasema na wewe, si kila mtu wa kushirikiana naye. Mamilioni ya watu nyota zao zimechukuliwa, huduma zao zimeharibiwa, hatima zao zimefungwa, wameanza kupata majanga baada ya kujua na watu fulani. Samson alikuwa na nguvu ya Mungu na anatembea katika uwepo wa Mungu, ila alipompata Delila mambo yake yakaharibika. Tunamwona vizuri Suleimani alikuwa akitembea vizuri sana na Mungu, lakini baada ya kupata wanawake wa kigeni, wanawake wengi wakachukua moyo wake na akamwasi Mungu. Tunaangalia vizuri kitabu cha Ayubu, tunaona Ayubu mke wake anamshawishi ili amwache Mungu. Tunaona Daudi mke wake Mikali anamshawishi na kumdharau kwamba asimtukuze Mungu. Kwa hiyo tunapowaweka watu karibu tukashirikiana nao, lazima tuangalie ni watu sahihi. Je, wale watu watatubariki au watatutenga na Mungu? Kama ni watu wa kukutenga na Mungu, hao hawana maana kwenye maisha yako. Ni kweli wapende kwa mbali, lakini usiwaweke karibu. Ndio maana Mungu anasema tuwapende hata wanaotulaani. Sasa kuwapenda wanaokulaani ni tofauti na kuwaamini. Mtu kumwamini ni kumpa maisha yako, na mwanadamu ukimpa maisha yako ukajimwaga kwake, ndugu, ni majanga. Lakini mpende kwa mbali kwa kumwombea, kwa kutomwazia mabaya, kwa kutomlaani na kumwombea mafanikio. Lakini kitu cha nne, jifunze kusamehe na kuachilia. Maandiko labda yanasemaje? Kusoma Mathayo sura ya 5, sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 15 na 16, anakuambia msipowasamehe wao makosa yao, na nyie msitegemee Baba yenu wa mbinguni atawasamehe. Kwa hiyo unaposamehe ndipo unaposamehewa. Kwa hiyo wengi sana tupo tunaomba rehema kwa Mungu na Mungu hajatujibu na Mungu hana mpango wa kutujibu, kwa sababu wengi tumefunga ukurasa wa kujibiwa maombi. Rehema ni kitu ambacho kitaweza kumfungua Mungu akusikilize. Unaposamehe, unapoachilia, unapoanza upya kwa fikra mpya juu ya upendo na kuwaachilia watu wote waliokutesa, ndiyo njia pekee ya kufungua moyo wako kwa ajili ya rehema na neema. Wengi tuna uchungu. Kuna watu wengi walitutukana, kuna watu wengi walituonea, kuna watu wengi walitufukuzisha kazi, kuna watu wengi walitunyima kazi, kuna watu wengi walitutamkia maneno makali na mabaya. Sasa wale watu wote tumewabeba. Kuna watu wengi walitusaliti kwenye ndoa, kwenye mahusiano, kwenye biashara. Kuna watu wengi walituingiza hasara. Sasa ukifikiri juu ya yule mtu unasema nimekusamehe lakini sitokusahau. Sasa hapo hujasamehe. Mungu anachohitaji ni kusamehe na kuachilia, kwa sababu unapomsamehe mtu usimwachilie, bado anabaki kama tope ndani ya moyo wako au ndani ya maisha yako. Lakini pia kitu cha mwisho kabisa ambacho au ni tabia ya mwisho kabisa, jifunze kutembea katika usafi na utakatifu. Mamilioni ya watu wametenda dhambi, wametupoteza utukufu wa Mungu. Maandiko yanasema tukisema hatutendi dhambi tutakuwa tunajidanganya. Lakini ili tutembee katika uaminifu na utakatifu, lazima tuwe ni wepesi kuomba rehema na kukimbia zile dhambi za makusudi. Nikiwa na maana gani? Hebu angalia. Daudi alikuwa ni mwenye dhambi na anatenda dhambi, lakini hakuna mtu Mungu anasema niliyependezwa naye na aliyetembea katika haki kama Daudi. Kwa hiyo kutenda dhambi siyo ishu, ila kutubia dhambi na kuacha dhambi kila wakati ni kitu cha msingi. Lakini pia kutorudia dhambi ile ambayo umeshasamehewa ni kitu cha msingi. Mamilioni ya watu leo hawatembei na utukufu wa Mungu kwa sababu si wepesi wa kuomba rehema, si wepesi wa kukimbia dhambi, si wepesi wa kujitenga na maovu. Sasa tunapoishi maisha ya kuomba rehema kila wakati, kujitenga na uovu, kupambana kuwa watakatifu na wasafi mbele ya Mungu, jua Roho Mtakatifu atatusaidia, atatuimarisha, na Mungu atasema na sisi na kutuongoza kwenye njia ambayo itatufanya tuwe watakatifu. Mimi maombi yangu kwa Mungu akupe neema na roho ya utakatifu, akupe vazi la utakatifu, akupe vazi la haki, akupe vazi la wokovu.
Utembee ukiwa salama bila kuachilia mwili wako ovyo wa kiroho na kimwili. Mungu amekupa neema na ninamshukuru Mungu kwa neema ya kujifunza somo hili, na Mungu akupe neema ya kulielewa, kulitafakari na akubadilishe nje ndani kuanzia leo, akupe neema isiyo ya kawaida. Mimi nakuombea kwa Mungu kuanzia leo maisha yako ya kumpenda Mungu yaongezeke kwa spidi. Lakini pia nakuombea Mungu akufanikishe kwenye njia zako zote, na neno lake liwe ni taa ya miguu yake, na maneno yake yawe ni kibao cha moyo wake, na maneno yake yasiondoke kwenye kipaji cha uso wako. Uzidi kuyapenda, kuyatafakari usiku na mchana, ndipo uzidi kufanikiwa na kustawi sana, kama Yoshua 1:8 na Zaburi 1:1-6 inavyosema. Lakini pia nataka nikukumbushe rafiki yangu, tuna vitabu, tuna ushauri. Je, unasumbuka na ndoto? Kuna vitabu vya ndoto. Je, unasumbuka na maono? Kuna vitabu vya maono. Je, huna ulinzi wa malaika na Roho Mtakatifu? Utafundishwa, tuna vitabu. Je, unataka kujifanyia deliverance na kukemea mapepo na roho za umaskini na giza linalokufunika? Je, ni mtu ambaye madeni yamekuwa ni makali sana? Je, ni mtu ambaye ni kipofu, ni kiwete, ni kiziwi? Ni mtu ambaye maisha yako yamepigwa, hauelewi nini kinaendelea kwenye maisha yako? Mungu amenipa neema na amenituma kama mtumishi wake, kama mtumwa wake, ili nikusaidie. Usiache kututafuta, namba zetu ziko pale. Mungu atakusaidia kwa jina lake. I love you, Jesus loves you, Holy Spirit loves you. My Father, my Father, my Maker loves you so much. I love you too, in Jesus' name. Thank you for watching.